Mchana tu kwa hapa mpaka saa hizi. Bia zimeteketea kweli hapa kwa ajili yetu. Sasa ni nzuri tukaenda kupumzika mami.
Lakini bado sijatosheka jamani.
Utakunywa nyumbani. Kwenye friji zipo najua na tunaweza kuagizia, lakini at least mimi niweze kurudi nyumbani kule leo mapema.
Nyumbani wapi?
Kule kwa mke wangu.
Ha? Ina maana kwangu sio nyumbani?
Ah, sijasema hivyo. Kwako ni kwangu na kule ni kwangu, na iko siku na wewe utakuwa halali kabisa. Please.
Ah, kumbe. Kumbe kuna nyumbani kwa halali na nyumbani kwa haramu, si ndio?
Hiyo haramu umesema wewe. Na ni mawazo yako. Mimi na hakika kule nyumba kubwa na hii ya kwako nyumba ndogo. Unataka ujue hivi baby. Unataka ukasirika. So usichukie hapana.
Jamani mpenzi wangu. Twende nyumbani kwangu, kalale jamani, hata saa moja tu.
Mimi nakurudisha mpaka nyumbani kwako, lakini anyway, nitalala kwa muda saa 1. Akisha saa 8 unaniamsha.
Ndio maana nakupenda.
Thank you so much.
Yaani lisaa ile limoja na nitakuamsha mimi mwenyewe. Sawa mpenzi wangu?
Asante baby. Hata wenzetu bia nyingine hizi naondoka nazo kama kawaida.
Hizi chupa zao.
Utarudisha kesho. Sasa sisi wenyewe ni mmoja kati ya wateja wakubwa hapa, haina shida.
Kweli?
Yeah.
Hebu. Ah, wewe subiri malizie pombe yangu. Yaani siache hata nusu.
Mwanamke unapenda bia wewe.
Kama maji ya kunywa. Nikipata kiu haya ndo maji.
Dula.
Sawa.
Sisi tunawacheni hapa.
Sawa.
Najua mko vizuri, sio?
Sawa, hakuna shida.
Hakuna tatizo.
Hakuna.
Kwa hiyo tutawasiliana kesho tu. Okay?
Sawa, haina shida.
Sawa.
Sawa.
Nimekutilia moja utakunywa nyumbani. Ila kuhakikisha unaniamsha. Tutaongea huko.
Swali moja tu. Jamani wapenzi.
Zulfa. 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 Saa ngapi sasa? Eh? Saa ngapi sasa hivi? Ah.
Bwana, mimi sijui.
Zulfa hata kuniamsha. Eh? Kumekucha sasa hivi. Naona mwanga kabisa kutoka nje kuendesha.
Bwana, mimi pombe zimenipitia.
Ah. Mungu wangu. Ah.
Jamani, pombe zimenipitia.
Mungu wangu. Si nitamwambia nini mke wangu leo tena?
Uje ulale.
Ha?
Uje ulale bwana.
Ngoja niwe nyumbani bwana. Hii bia mimi nachukua moja eh? Sawa, hii moja za kunywa mimi nakwenda kunywa kule nyumbani. Kijana, si bado sijafika mimi nilikuwa naelekea huko juu. Mimi nakaa nyumba ile pale kulia pale juu eh baba. Tuone nifikishe pale.
Makubaliano yetu ni kufikisha hapa. Sijui umeelewa. Alafu isitoshe mimi siwezi kuendelea kwa sababu huko chini huko njia mbovu.
Na tufiki mbali na kwa pikipiki wala baba sio mbaya baba.
Sasa kwani kwa pikipiki kama njia mbovu si ni mbovu tu mzee wangu? Kwa kinachotakiwa hapa nipe keshi yangu mimi niondoke.
Tafadhali nisaidie.
Nisaidie kwa jua, mimi nitakusaidia kwa mvua siku moja baba, uweze kujua.
Ah, hapana mzee wangu.
Eh? Alafu unajua nilikuwa na shida nyingine nitaka unisaidie kwa hapo nyumbani.
Jambo gani?
Eh? Unajua wewe mwanamume mwenzangu bana, nikwambie ukweli. Mimi nimechepuka. Ndio saizi narudi nyumbani. Saa 12 saa 1 ndio narudi nyumbani. Sasa hata cha kumwambia mke wangu pale nyumbani sina. Kwa hiyo nitaka tuende mpaka pale, angalau useme umeniokoa, umenitoa kituo cha polisi.
Ha.
Eh?
Wewe mzee vipi bwana? Yaani mimi unishirikishe madhambi yako nikaenda nikaongea na mkeo kwamba kuhusu kwamba nimekutoa polisi na wakati sio kweli. Alafu isitoshe kituo cha polisi na hiyo bia.
Hii bia niko tayari kuitupa tu.
Usitupe bia kwa sababu umeamua starehe zako wewe mwenyewe. Sijui umeelewa. Mimi usiniingize kwenye madhambi yao ya kwenda kukutetea. Kikubwa hapa wewe nipe changu nirudi. Mimi siwezi kuendelea tena huku. Niondoke.
Haya bwana.
Pombe starehe mpende wenyewe, tusumbue sisi mtuingize kwenye madhambi. Awe pambana na matatizo yako mzee wangu.
Mdogo sama. Habari ya asubuhi. Hivi sasa saa ngapi?
Mzee unanitania au unafanya masiara?
Kwa nini?
Una simu mfuko wa shati bado unauza misa ngapi mzee?
Nisamehe, ni mitihani. Mitihani ya maisha kweli. Hapa nipo tu duniani, sipo hela wananitafuta kwa kweli. Naomba msaada wako mmoja samahani. Unavyoniona mimi, sisi wote ni wanaume, ndio narudi nyumbani. Hata cha kumwambia mke wangu sasa sina. Ni tamaa za kijinga tu. Tamaa za ulimwengu za kijinga, na sisi wanaume tuna tamaa za kijinga sana. Sasa hata sijui. Na ndoa yangu nzuri maskini. Si kwani nataka kuiharibu. Sasa nikuombe tufike hapa ndani nimgongee mlango yule mama. Akitoka basi angalau useme tu kwamba umekuwa msamaria mwema kwangu, umenitoa kituo cha polisi leo. Baba.
Sasa mzee, kituo cha polisi nitakuwa kwa wiki kituo cha polisi unabia mkononi.
Ah. Hii haina shida. Hata tukitoka ukimaliza unaweza nikakupa kuondoka nayo.
Mzee, mimi nawahi sasa kibaruani mzee wangu.
Sio dakika nyingi baba, hata dakika 5 sichukui. Nisaidie, niokoe mwanaume mwenzako.
Sina muda uko wenyewe, nawahi kibaruani mzee wangu.
Basi nikuombe kitu kimoja tu. Ukimpata kijana yote wa kiume huko, muombe aje anisaidie hapa, yeyote yule.
Sawa mzee wangu. Kama nitapata nitamwambia, lakini kama sijapata jua ndo nawahi kibaruani mzee wangu.
Haya, asante sana.
Ah, mzee wangu.
Sawa. Mkosi gani huu? Ase? Haya matatizo makubwa sana. Matatizo makubwa. Sasa hata kisingizio cha kumwambia mke wangu sikioni. Nitamwambia nini? Nishawahi kusema si nimekuja kumsaidia mwenzangu amefiwa na mke wake. Nishasingizia sana vikao vya bodi ya wakurugenzi. Nishatafuta kila aina sababu. Leo nitasema nini sasa hizi? Kumekucha kabisa. Ah, Mungu. Zulfa. Zulfa utaniponza. Zulfa utanivunjia ndoa yangu. Na hii hata haina maana. Hii inaweza kunisaidia.
Mungu wangu. Robert. Robert. Mume wangu. Mume wangu. Robert. Robert. Maisha gani haya? Hivi na uzee wote ukafanya vitu hivi kwa sababu mambo ya aibu haya jamani. Robert. Robert, hebu amka bwana. Amka bwana.
Nitaamka.
Hivi kweli kabisa umekuja kutoka huko mpaka umeshindwa kugonga uingie ndani? Robert. Ananuka pombe. Robert. Na leo sijui uliingia kwenye pipa la pombe mume wangu. Robert. Jamani. Mume wangu.
Mke wangu sijali.
Sijali nini bwana?
Nitaingia tu ndani.
Jitahidi tuingie sasa hivi kabla kuja kucha bwana.
Nitaingia ndio niache basi.
Hebu nyanyuka jamani. Mume wangu. Mume wangu. Robert.
Nitaingia.
Robert, hebu amka mume wangu, amka twende sasa hivi. Aibu hizi, hebu amka.
Hebu leta shuka nifunike hapa, mbu wengi sana.
Mume wangu, utakuja saa ngapi?
Nitakuja saa 6 mchana.